Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama hapo siku ya jana kutokea mkoani Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Azam, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Azam ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 14 kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube mara baada ya kazi safi kufanywa na Pascal Msindo, kisha Prince Mpumelelo Dube akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Azam bao la kwanza. Lakini katika kipindi cha kwanza msako ulikuwa ni mkali kwa Azam katika lango la Simba, lakini golikipa Ayubu Lakred akaweza kuiokoa klabu ya soka ya Simba kuto kufungwa. Alikadhalika kwa upande wa klabu ya soka ya Simba na wao waliweza kufanya msako katika lango la Azam, lakini uhodari wa golikipa wa Azam akaweza kuifanya klabu ya soka ya Azam kuto kuruhusu goli katika kipindi cha kwanza. Lakini katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba tunashuhudia waliendeleza kufanya msako katika lango la Azam, na ndipo katika dakika ya 90 mchezaji Pa Omar Jobe aliweza kuchezewa faulo nje ya boksi na Ramazani Kayoko, mwamuzi wa katikati, akaweza kuamuru faulo hiyo ipigwe katika lango la Azam. Kisha mwamba Lusaka Clatous Chota Chama akaweza kupiga faulo hiyo na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha. Kwa hiyo Mzizima Dabi imemalizika pale CCM Kirumba na timu hizi kuweza kutoshana nguvu ya bao 1-1, bao la Simba likifungwa na Chama, bao la Azam likifungwa na Prince Mpumelelo Dube. Sasa kwa upande mwingine, ndani ya dakika 90 ambazo mwamuzi Ramazani Kayoko aliweza kuchezesha mchezo huu, kuna matukio mengi tata ambayo ameweza kujitokeza katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya Simba waliweza kuleta presha kubwa katika lango la Azam. Kwa hiyo iliwapelekea mabeki wa klabu ya soka ya Azam kucheza rafu ambazo kwa upande mwingine kama mwamuzi wakati angeweza kuzitafsiri vizuri, basi Simba wangeweza kunufaika na mkwaju wa penati. Sasa ngoja tukaangalie tukio la kwanza ambalo limeweza kuleta utata na kuibua hoja nyingi kwa wadau wengi wa soka nchini Tanzania. Fahamu, tukio la kwanza ni katika dakika ya 86 ambapo tunashuhudia dakika hii 86 klabu ya soka ya Simba waliweza kutengeneza shambulizi, ambapo shambulizi hili kama inavyoonekana katika video yetu, huu ni mpira ambao ulipigwa na Shomari Salum Kapombe kisha ukamkuta mchezaji Kibu Dennis, ambapo mwamuzi wa kati aliweza kuamuru kuwa offside. Ukimwangalia Luis Jose Miquissone ambaye alikuwa akienda kupokea mpira hakuwa offside, lakini mwamuzi aliweza kuamuru kuwa offside. Sasa tukio hili ukiliangalia kwa umakini kabisa, wakati Shomari Kapombe anapiga cross, Kibu Dennis ndiye ambaye alikuwa katika eneo la kuotea. Kwa hiyo mpira haukuguswa na mtu mwingine, ambaye alikuja kugusa ni huyo huyo Kibu Dennis. Kwa hiyo hapa mwamuzi mshika kibendera namba 2 yeye alihukumu tukio la nani? La Kibu Dennis ambaye alikuwa offside. Kwa hiyo hili tukio lilikuwa ni halali kabisa offside, kwa sababu Kibu Dennis alikuwa katika eneo la kuotea wakati anakwenda kucheza mpira huu. Kwa hiyo watu wengi walitafsiri kwamba wakati Kibu anapiga tukio la hukumu ni Miquissone. Hapana, hapa mwamuzi alihukumu tukio la mchezaji Kibu Dennis ndiye alikuwa ameotea. Kwa hiyo hili tukio la dakika 86 ilikuwa ni halali kabisa kwa Simba kuweza kuamuliwa kuwa ni offside. Lakini tukio jingine ambalo lilijitokeza ambalo limeweza kuibua utata mkubwa ni tukio la Simba Sports Club kuweza kupata mkwaju wa penati, lakini mwamuzi wa kati akaweza kupeta. Ukiangalia kwa umakini ni mpira ambao Chama aliweza kuupenyesha, kisha striker Pa Omar Jobe akaweza kuwini mpira huu, lakini Dan Amoah beki wa Azam Football Club alikuja kumchezea rafu kwa nyuma mchezaji Pa Omar Jobe, na mwamuzi Ramazani Kayoko alikuwa katika eneo la tukio. Kwa hiyo kwa upande mwingine alishindwa kuhukumu tukio hili. Kwa hiyo hapa Simba wameweza kunyimwa penati ya halali kabisa. Ukiangalia ni rafu ambayo Pa Omar Jobe aliwini mpira. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwamuzi Akashindwa kuwapa faida Simba. Kwa hiyo hii penati Simba wamenyimwa dhidi ya Azam Football Club. Kwa hiyo hayo ndiyo matukio mawili tata ambayo yalikuwa na utata, lakini magoli yote yaliyofungwa hakuna goli la utata, ni magoli ya halali kwa upande wa Simba na kwa upande wa goli la Azam Football Club. Kwa hiyo hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na matukio tata. Simba wamenyimwa mkwaju wa penati ambao kwa upande mwingine ungeweza kuwanufaisha Simba kupata alama tatu.